Jesus! Jesus!
Na muomba mwanaume ulikuwa naye huko ndani.
Sina mwanaume huko ndani, naishi peke yangu.
Hey! Ayé mi tèmi bá mi.
Nimesema hivi, namuomba mwanaume ulikuwa naye huko ndani, namhitaji.
Nikwambie mara ngapi? Nimekwambia naishi peke yangu.
Dada nisikilize. Nimekuja kwa heshima na nimekuja kistaarabu tu. Sihitaji tuvunjane heshima, wala sihitaji tuanze kukunjana hapa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nimekwambia hivi, namhitaji mwanaume uliokuwa naye huko ndani, namhitaji tena sasa hivi.
Hey! Ayé mi tèmi bá mi.
Jesus! Jesus!
Mke wangu.
Hivi wewe unahitaji nikufanyie kitu gani ili unielewe? Eh?
Jésù!
Unahitaji nikufanyie kitu gani hapo ili unielewe?
Ayé mi tèmi bá mi.
Nikufanyie kitu gani? Eh?
Sikujua, nisamehe mke wangu.
Ukujua unachokifanya au sio?
Sikujua mke wangu, nisamehe.
Eh?
Nisamehe mke wangu.
Yule si ni mwanamke kama mimi?
Ndio.
Kuna kitu nakosa kwangu?
Hapana. Ila mimi nisamehe tu, sikujua.
Hivi ni mara ngapi nakueleza upuuzi unaofanya mimi siutaki? Eh? Ni mara ngapi nikueleze kwamba upuuzi unaofanya mimi siuhitaji? Ni mara ngapi niseme?
Mimi mwanadamu nimekosea, nisamehe mke wangu.
Jesus!
Sikujua, sikujua.
Niambia umekosea.
Jesus!
Sikujua.
Hey! Ayé mi tèmi bá mi.
Ukujua nini? Ukujua unachokifanya?
Nimejisahau.
Tutaenda kujuana huko nyumbani. Dada sikiliza. Wanaume wa watu ni sumu. Tena wanaume watu wanaponza sana. Jiangalie, utakuponza.
Nganya viliniperekesha.
Jana weekend jana.
Wae.
Ah.
Oyacha mwanangu, yaani hivi vitu vimenipelekesha jana.
Hapo mwanangu, yani hapo na uchovu kama wote au sio?
Oa yaani unaambiwa jana mpaka nimesahau bukta kwa mama Neema.
Kwa chupa limeamka na chai.
Weacha.
Sahihi au sio?
Jana mwanangu nimepiga vitu mwanangu chuma sasa hivi.
Watu
Jesus! Jesus!
kuja na mchongo wa hela.
Chai.
Tulieni basi.
Oa.
Hamtaki michongo ya hela.
Sahihi, msikiliza.
Wa, na fresh tu tunakubaliana nayo.
Sasa mbona mna shika kwanza.
Hey! Ayé mi tèmi bá mi.
Sikiliza dada, kiongozi mimi niko kuhusu masuala ya hela yote kila kitu maliza.
Sasa tulia.
Oa wanangu.
Oa kama kawa.
Michongo.
Kaa pale basi, tuliza mizuka basi.
Ah, mimi sikai, mimi sio kichwa mwenyewe, mimi ndo kichaji kila kitu hapa.
Mbona
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mwanangu zote hizo.
Zipo ngapi hizo? 90,000 hizo.
Bwana
Hey! Ayé mi tèmi bá mi.
Wanangu, hapa kibosi.
Hapo kwenye mbona sahihi ba mdogo hapo.
Kibosi, oa sister.
Sabika.
Hapo kibosi mwanangu, tugee mchongo huo.
Sasa tulieni wape mchongo sasa.
Tugee mchongo.
Tunakubali wote, mpe baharia.
Sasa mchongo wangu ni hivi, kuna kisista fulani hapo kati.
Yesu!
Sana kwa mume wangu.
Hey! Ayé mi tèmi bá mi.
Unaona jamani anachokiongea huyu jamani.
Sikilize kwanza.
Kwanza sio tabia nzuri unapomletea huyu muone hivi sister kama huyo hapo kweli unamletea mchongo wa namna hiyo kweli jamani inaendana hiyo jamani.
Sikiliza basi.
Hiyo miusho.
Kwanza sio poa, yani sio poa.
Sikiliza basi, hamtaki hela?
Tunataka
Basi kapa nisikilize basi.
Tunataka.
fresh wewe ongea la basi.
Sasa nataza dharau sana kwa mume wangu. Nahitaji mkamate yule dada yule.
Ha?
Yaani chochote mnachokihitaji nyie.
Ah, hapo hapo.
Naijua hiyo. Hiyo michongo ya jela ba mdogo.
Hiyo michongo mimi mwenyewe naijua.
Si tushazoea hapa kula kushi, tukiingia utuo
Kwanza
Oya sister sikiliza bwana, sikiliza vizuri bwana, mimi ndo kila kitu ujue mimi ndo nawalinda hapa, umeelewa?
sahihi tu dakika 0 tunachomoka. Kwa hizo dili angalia na watu wa kuwagaia.
Sikiliza basi mwanangu, ngoja niongee, mbona unaongea sana mwanangu? Ujue mimi ndo kila kitu ujue. Alafu mimi nitaondoka afu niwaachie mimi msala ujue.
Hey! Ayé mi tèmi bá mi.
kaka ongea kaka.
Umeelewa? Oya sister sikiliza bwana.
Huo mchongo unaosema wewe huo, da, huo si hatuwezi. Kwa sababu gani? Sisi tunajua fika kabisa michongo hii hapo hiyo. Sisi tukija kukamatwa, tukipelekwa ndani nyinyi mnashindwa kuja kutuchomoa. Mwisho wa siku sisi tunakuja kufunga vifungo vya maisha. Kwa hiyo mimi hiyo michongo mimi si kwangu mimi siwezi, sijui wenzangu hapa.
Hey!
Wow.
Ayé mi tèmi
Kula tano.
Oya, sikilizeni basi, mimi niwapeni nyinyi au nimrudishie dada yenu?
bá mi.
Ah, we mrudishie hela yake.
Amrudishie tu.
Oya sister, sikiza nikwambie kitu kimoja bwana. Hiyo michongo sisi tunaitaka sana, lakini kwa staili hii sisi tunaijua vizuri michongo yenu hii. Unaona bwana? Tunakuja kukamatwa, alafu tunapelekwa kituoni.
Jésù!
Mwisho wa siku tunaenda kupotea. Umeona bwana?
Wa.
Kwa hiyo michongo sisi kwetu
Hey! Ayé
Wa
dadangu si
mi tèmi
blaza mwambie.
hatuwezi. Samahani lakini.
bá mi.
Kaka sikiliza.
Ndio.
Pesa yaani kuhusu pesa mimi sio swala dogo hili. Yaani pesa mimi kwangu ipo. Kwa mkishanifanyia kazi yangu, mimi kuna kibunda kinaongezeka hapo.
Ah, dada, tatizo sio pesa dadangu, tatizo sio pesa, tatizo nyinyi tukikamatwa nyinyi hamji kutusaidia, ndio kwanza mnatukataa, alafu mwisho wa siku sisi tunaenda kufungwa maisha huko.
Oa.
Umeona bwana? Si hiyo michongo bwana, si dadangu kwa kweli kiufupi yani wewe shika kwanza hela yako dada.
Kaka mimi niko tayari kuwalinda. Nyinyi nifanyieni kazi yenu. Mimi nitawalinda.
Oa.
Mbona mnakuwa na
Oa.
Oa kaka.
wasiwasi?
Ah, sema nini?
Oa. Oa.
Tafute jeshi jingine.
Sikia kaka. Unajua huyu mwanamke anatutia kwamba sisi ni wenda wazimu.
Hey! Ayé mi tèmi bá mi.
Sikiliza nikwambie. Wewe sisi ni vibaka lakini tumeelimika, mpe hela yake bwana.
Dadangu.
Hapo umeongea mwana.
Nyie mnakataa hela wakati michongo ya bangi hapa kila siku tunakuja kuwakamata hapa.
Mpe hela yake.
Dakika 0 kule kwenye si hatukai, dakika 0 tu tunachomoka.
Dada nisikilize kwanza nikwambie. Yaani ukizungumzia michongo ya bange kweli mnakujaga kutukamata kila siku. Lakini si michongo ya bange bahati nzuri tunapelekwa asubuhi, jioni si tunatoka.
Tunarudi.
Lakini hiyo michongo unakuja kutuletea wewe ya kwenda kumkamata mtu, sijui kwenda kumfanyia vitu vitendo vibaya, mwisho wa siku tunaenda jela, mnashindwa kuja kutusaidia, tunapotea maisha huko.
Ndio mwanangu.